Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa nawe nina amani tele. Nainua mikono, ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa kwako. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa nawe nina amani tele. Nainua mikono, ninakuabudu, maisha yangu. Waliotoa maisha yao kwa Yesu. Hey! Heshima. Yesu astahili. Kanisa mwazimisha. Hey! Unastahili. Kabla sijakuchagua, wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda, ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja nawe. Mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Kabla sijakuchagua Yesu, wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda, ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja nawe. Mimi nikuwakilishe dunia, wewe uniwakilishe. Ah! Wazimisha, Yesu wastahili. Eti nani kama wewe? Mwambie maneno yenye nguvu Bwana Yesu. Yeah. Yesu, heshima. Kanisa, mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu kwa maneno yako. Unastahili, unastahili kuliko huduma yangu, unastahili kuliko kazi, unastahili kuliko cheo, unastahili kuliko wimbo ninaouimba. Wewe ni wa kwanza Yesu, unastahili kuliko watoto wangu, unastahili kuliko familia. Wewe vyote umenipa. Lakini nani kama wewe? Lakini nani mwingine kama wewe? Ratoria wakasujudu, twainua mikono, tunakuabudu, tunapiga magoti,
Tunapiga magoti, tunasujudu, twainua mikono, tunakuabudu.
tunasujudu, Sikia kanisa, Ufunuo wa Yohana sura ya 10 na sura ya 5. Biblia inasema ni nani astahiliye kufungua kitabu na kuivunja mihuri zake saba? Yohana analia, hakutokea mtu juu mbinguni wala duniani wala chini ya dunia. Lakini malaika akatokea akamwambia, usiogope Yohana, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda.